Inakuwaje? What do you do?
Yes.
Kuna mwanamke ambaye anadai kuwa mme wa rafiki yake anajaribu kucheza kama yeye kwake, anarusha mistari, anamvizia.
Yes. Sema tu anataka anataka kumrarua.
Mi siko huko, mi sijasema hivyo, mi nimesema tu anacheza kama yeye.
Mm. Yeke tu hewani. Mm. Rafiki ya mume wake anataka kurarua pipi ya mtu.
Anacheza kama yeye. Mimi siko hapo kwa kuraruana, mi nasema tu anacheza kama yeye.
Eh. Eh.
Sasa awe acha hizo.
Oh, ama anataka kumwimbia wimbo. Eh.
Anarusha mistari, anamvizia vizia hapa na pale, sweet messages asking for dates na vitu kama vile, and you know of course the end game, kile ambacho angalipenda ama kile ambacho anataka ilikuwa ni kama mahusiano ya kimapenzi.
Eh. Mhm. Yes.
Sasa anashangaa aseme ama asiseme, anyamaze. What do you do, by the way, when your friend's husband is actually asking you out?
Unasema? Ai, hiyo unamwambia. Hiyo ni ujinga.
Unaambia rafiki yako?
Afadhali yes, ndio. Unaambia bwa eh.
So bibi ya rafiki yako utaambia rafiki yako?
Si ndio namwambia? Siwezi kumficha, yes ndio.
Hey, you you that I know, man, you you.
Ati wewe unataka bibi yangu? Bibi anasema, ai, iko nini?
Hebu tuambie msikilizaji jamani, kuwa hapa asema kuwa hajui afanyeje, anyamaze, ajitenge, amwambie rafiki yake kuwa mme wako by the way is on my case, ananikatia. And you know of course the end result inakuwa ni gani, ananitaka kimapenzi. Anasema afanyeje? Hebu tuambie kupitia njia ya simu. Leo umekuwa sober, proud of you.
Hiyo marafiki sio mzuri.
Eh? Sio mzuri.
Sio mzuri kabisa.
I think ni kama
Unajifanya rafiki ya mtu kumbe unaotea bibi yake ama ai.
ushaitishiwa naona.
Hapana, mimi sijaitishiwa by the way.
Sifuri saba 0733300015, ukipenda vile 0110150052. Anasema kuwa mme wa rafiki yake anamvizia, amwambie aachane na wao, ajitenge au vipi? You know, inakuwaje? Hebu tumie maoni yako kupitia njia ya simu. Drive on Loaded, hello.